Yetu imejaa furaha na shukrani. Danieli akatupwa ndani ya tundu la simba. Kwa nini? Anaonekana Danieli ameihalifu amri halali ya mfalme, a legal decree from the king, ambayo iko kinyume na Mungu wake. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Unajua magumu yaliyokupata wewe yalikupata kwa sababu mimi nilikataa utekaji. Umenielewa eh? Yalikupata kwa sababu mimi nilikataa, mpaka leo nakataa vile vile. Umenielewa? Mpaka leo nakataa vile vile, mpaka leo. Si ukae, si ukae ulegeze makongolo hapo, ndio wewe ukaingia kwenye magumu haya. Sababu mpaka leo mimi nakataa vile vile. Mungu hataki, sheria ya nchi haitaki, dini nayo haitaki, jasusi naye hataki, na wanaye nao hawataki, na nchi pia nayo haitaki. Hayo yako vile vile. Sasa ndiyo sasa wewe ukaingia kwenye shida hiyo. Baadaye Danieli kwenye tundu la simba anashangaa simba wanatembea tembea hivi, wako na Danieli wanatembea tembea hivi, ila Danieli anashangaa mbona hawamng'ati? Danieli anawagusagusa, ni simba kweli? Ni simba, ni masimba hasa. Ila kusudi aliloitiwa Danieli halijaisha bado. Kusudi mwanangu liloitiwa kama halijaisha, simba wote wa shimoni hawana nguvu juu yako, asema Bwana majeshi. Mungu ameweka kusudi ndani ya kila mtu, wengine kusudi kubwa, wengine la kawaida. Kila kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, ikiwa halijaisha, hakuna wa kukuua duniani. Na usifikirie Mungu ameweka makusudi juu ya walokole tu, hapana, juu ya wanadamu wote. Mungu ameweka sababu ya kwa nini unaishi, akaipanda ndani yako. Hiyo sababu ikishindikana, ameshindwa Mungu, kwa sababu Mungu mikono yake ni mikono yako. Mungu uso wake ni uso wako. Mungu macho yake ni macho yako. Mungu amejiungamanisha na wewe. Unapokuwa unatenda wewe, anatenda yeye. Maana ni Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kunia kwetu kwa ajili ya kusudi lake jema. Mungu hana mikono. Unaposema Baba, nyosha mkono wako, ni mkono wa Gwajima ukinyoka, ndio mkono wa Baba umefanya nini? Umenyoka. Unaposema Baba, macho yako yanione, ni mtumishi wa Mungu fulani akuone. Akikuona ndiyo Mungu amekuona. Ni kama nikupe mfano eti kwamba kwa mfano mimi najisikia kumnunulia mtu gari, na sina toa mfano, najisikia nimnunulie mtu gari, naanza kumwomba Mungu, Mungu nimnunulie nani? Nani nimnunulie gari? Mungu anamwangalia ni nani anayetafuta gari kwa wakati ule, alafu Mungu ananiambia mnunulie Esther wa. Natoa mfano. Mimi najikuta nakwenda kununua gari, ninanunua mimi, lakini Esther Wasia anasema asante Baba kwa sababu Mungu wa mbinguni umenipa gari.
Lakini aliyempa ni nani? Ni mimi. Mimi ndio nimekuwa mikono ya Mungu, mimi ndio nimekuwa macho ya Mungu, mimi ndio nimekuwa majibu ya Mungu kwake yeye. Mungu akuinulie mtu mwaka 2026 atakayekuwa majibu kwa ajili yako. Watu wote piga kelele, haleluya! Rabashaka pasata shandeke pasata. Sasa nakupenda, sasa nakupenda. Kaa kidogo. Iria marama na makapasete shitala. Kwa hiyo utaniona mimi nimekupa gari, lakini kimsingi sio mimi. Kwenye kuomba nimpe nani? Mungu hajasema nimpe tu yeyote. Mungu anajikuta ananivuta mimi nimpe fulani, hata kama sijui gari ni hitaji lake, kumbe Mungu ameona moyo. Kwa hiyo macho ya mtu mwenye Roho Mtakatifu ndiyo macho ya Mungu. Akili za mtu mwenye Roho Mtakatifu ndiyo akili za Mungu. Mikono ya mtu mwenye Roho Mtakatifu ndiyo mikono ya Mungu. Na maamuzi ya mtu mwenye Roho Mtakatifu ndiyo maamuzi ya Mungu. Utasubiri sana kama unasubiri Mungu ashuke kwa sauti kwenye horn speaker kama hii, utasubiri sana. Na ndiyo maana wale waliopigana vita wametoka vitani, wamekuwa wameelewa nini maana ya kunena kwa lugha. Mtu anakupiga kirungu, wewe unamjibu rekabasantakaparaba. Anawaza huyu mtu ni wa namna gani? Kwa sababu Petro mwanafunzi wa Yesu, yeye alisulubishwa kichwa chini miguu juu, kwa sababu amekataa kumkana Yesu. Mathayo alifungwa kwenye gari akaburuzwa mpaka akafa. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Bartolomayo alichunwa kwa ngozi, akachunwa ngozi katoka mpaka akafa. Stefano alipigwa mawe mpaka akafa. Luka alichomwa mikuki Ugiriki mpaka akafa. Hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyekufa na malaria au na magonjwa. Wote wale. Tena Petro alipoambiwa unatakiwa kuuawa au kana imani yako, akasema niko tayari kuuawa. Wakamwambia tunakusulubisha msalabani kama Bwana wako. Akawaambia a, mimi msinisulubishe msalabani kama Bwana wangu, mimi nisulubisheni kichwa chini miguu juu. Majabali ya imani hayo, majabali ya imani hayo, majabali ya imani hayo, si kumwamini tu, ila hata kuteswa kwa ajili yake. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Wanafunzi wa Yesu wote waliuawa. Yohana unayemwona huyu aliyeandika kitabu cha Ufunuo, yeye alichukuliwa akawekwa kwenye mafuta yaliyochemshwa. Yaani mafuta yanachemshwa, na alikuwa anaegama kwenye kifua cha Yesu, wakamweka ndani ya mafuta yaliyochemshwa. Lakini wakati ule alikuwa hajaandika kitabu cha Ufunuo. Wakachemsha mafuta, wakamweka ndani, wakafunika, yakatokota. Wakajua tumeshamkaanga mtume. Walipofungua hivi kifuniko, Yohana akatoka akawaambia, ndugu zangu pendaneni, kwa maana upendo watoka kwa Bwana. Wakasema chemsha tena. Wakachemsha na kuchemsha na kuchemsha. Anapofungua anaibuka anawaambia, ndugu zangu pendaneni, kwa maana upendo watoka kwa Bwana. Asiyempenda ndugu yake ni muuaji. Nami namwambia hakuna muuaji aliye na sehemu katika ufalme wa Mungu. Wakasema huyu jamaa peleka kwenye kisiwa cha Patmo. Mimi nimewahi kufika kisiwa cha Patmo, sio kwenye ulimwengu wa roho. Kisiwa cha Patmo kiko kwenye nchi ya Ugiriki. Nimeenda mpaka kwenye kisiwa cha Patmo, nikaona mahala alipopelekwa Yohana. Alikuwa ametolewa Uturuki akaletwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo kina mawe, ni miamba. Afe kule. Huyu kumchemsha imeshindikana, afe kwa kukosa chakula. Alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo ana njaa, Biblia inasema ndipo siku moja ya Jumapili alikuwa katika roho. Alipogeuka nyuma yake, anatakiwa afe, amepelekwa ili afe, kumbe amepelekwa kwenye appointment na Bwana. Yeyote anayetaka kukuangamiza wewe hujiulizi kwa nini leo hapa tumejaa sana, si kawaida. Hapa juu tumejaa na chini tumejaa. Unajua maana yake nini? Mwambie wenzako vita imepiganwa. Vita imepiganwa. Na wanafunzi wote wakafa. Wengine kusulubishwa, wengine kuchoma mkuki, wengine kuchoma mishale, wote wakafa. Ndiyo maana ya imani. Imani huwa inalindwa. Imani huwa inalindwa. Na Danieli akaambiwa ingia kwenye tundu la simba. Akaingia. Alipoingia Danieli anashangaa, mfalme aliyeagiza Danieli atupwe kwenye tundu la simba hakulala usiku. Hakulala. Watumishi wa Mungu kaeni. Hakulala. Mfalme ameagiza Danieli.